Za leo?
Nzuri, mzima.
Safi, kwema.
Mimi mzima tu, mumewa nimemkuta.
Mume wangu katoka tangu asubuhi hajarudi.
Hata hamna shida, hata kwa nimekuta wewe, hata mmeo taarifa nitakufikishia.
Taarifa gani?
Mzee kaniagiza mwambie mmeo kwamba mzee hataki mimba za kamari, kwa hiyo anatakiwa aje amwoe mdogo wangu haraka iwezekanavyo.
Amuoe mdogo wako?
Yeah.
Kipindi wanabebeshana mimba mimi nilikuwepo.
Aisee, sasa hayo maswali kuniuliza mimi wakati mimi mwenyewe nimeagizwa ndio sahihi. Kwa hiyo akija utamfikishia taarifa, au ukiona vipi utaacha. Baadaye.
Sawa. Ina maana mume wangu alikuwa na mahusiano nje ya ndoa?
Kama
Mume wangu. Safi.
Mbona uko hivyo umenuna? Shida gani?
Hapana, nipo kawaida mume wangu.
Mm.
Eh,
Sawa. Yanakauka.
mume wangu,
Eh?
kuna taarifa zako hapa.
Kutoka kwa nani?
Mtoto wa kiume wa mzee Mkali alikuja kuleta taarifa ya kwamba baba yake kamwagiza ya kwamba katika familia yake hakuna mimba za kamari. Kwa hiyo amesema ya kwamba ufanye haraka iwezekanavyo kumuoa binti yake.
Sawa.
Sawa kwa lipi?
Kwani wewe umesemaje?
Kama nilivyokuambia ya kwamba kijana wa kiume wa mzee Mkali baba yake amemwagiza alete taarifa ya kwamba katika familia yake hakuna mimba za kamari. Kwa hiyo amesema ya kwamba ufanye haraka iwezekanavyo muoe binti yake.
Nami nimesema sawa.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ndio inafanyikia wapi? Hapa hapa nyumbani ama ukumbini?
Sawa. Everything is okay. Sawa. Yaani mimi nataka nikwambie pale kwa yule mzee mkali, Yesu tunamuogopa anachekesha uchawi.
Sawa. We.
Sasa nataka nikuonyeshe kabisa mke wangu sio mtu wa kosa fulani. Yule mtoto wake alijichanganya, sio issue ya kuja nyumbani anaikosesha amani yangu. Mtoto wake anaye mke wake.
Sawa.
Ndio ngoja tuone uone. Natandika vibao mbele yako yule mzee.
Mume wangu. Lakini ujue mimi sitaki kukupoteza.
Huyu akanieleza. Mimi ujinga sikuja.
Yangu macho.
Nje. Njoo hapa. Ona. Kuvaa rozari nyingi lakini uchawi hauishi. Haya, nakuuliza. Huyo mjomba wako mchawi mchawi yuko wapi?
Mjomba wangu
Unarudia swali.
Hayupo.
Narudia, huyo mjomba wako mchawi mchawi mzee mkali yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo eh?
Eh.
Sasa akija mwambie kwamba mimi kumpa mtoto wake yule mweusi kama vitambaa vya ganga wa jadi, kumpa mimba yule binti sio sababu ya yeye kuja kwangu kuja kunyima furaha ndoa yangu. Huyu hapa ni mke wangu, ni mke wangu tena halali wa ndoa, na sio ndoa tu, ndoa ya kanisani. Kwa hiyo mwambie huyo mzee mchawi mchawi, mwambie simuoi mtoto wako na asirudie kumtuma yule mtoto wake wa kiume yule kuja kunizingua. Mwambie nitamzingua. Oh, hey, mke wangu, nimemwambia huyo, mwambie huyo mzee, unanielewa vizuri? Mwambie huyo mzee, hey, tuondoke mke wangu. Eh. Oh, kuja hapa eti mzee chawi, uchawi.
Leo mzee mkali kakasirika, kaja anasema hivi, unatakiwa uende ukalale kwa mmeo aliyekutia mimba kwa Kabwiga. Sasa hapo unatakiwa uongozane njia hii hapo mpaka kwa mzee Kabwiga, unatakiwa uende kwa mmeo, sawa?
Kabwiga mnayemwongelea amekuja nyumbani na mke wake, akatia mikwala yote mnayoijua hadi imeisha. Sidhani kama ataenda kwa Kabwiga wakampokea.
Kwa nini asiende? Ataenda tu, si yeye aliyembebesha mimba?
Sawa, ataenda, lakini amekuja nyumbani na mke wake wakatia mikwala yote ambayo unaijua. Akienda sidhani kama watampokea.
Sasa yeye anatakiwa afanye hivi, amkutemo mmewe, amkutemo mkewe, yeyote anatakiwa aende, kwa sababu mzee mnavyomjua ni mkali. Sasa hivi ametoka kumtimua kule na mapanga.
Sawa, na mimi nimekubali aende, lakini sina uhakika akienda, je, watampokea?
Ni lazima wampokee tena mmewe, tena ni lazima ampokee.
Mbona amekuja nyumbani na mke wake wanatia mikwala?
Hiyo mikwala ni bure tu, ni propaganda hizo, anaongea tu ili amridhishe mkewe, lakini mimi ninavyojua tu ni lazima ampokee, kwa sababu huyu ni mtoto wake na alimbebesha mimba.
Alafu wewe baba, sikia nikwambie, huu ujauzito huu unaouona mimi liwalo na liwe ninaenda.
Sawa, mimi sikatai kwamba usiende, lakini mimi nataka niwaambie Kabwiga amekuja nyumbani na mke wake wametia mikwala yote, lakini sidhani kama unaweza kwenda kupokea.
Yaani mguu mosi mguu pili, inapotoka hapa ni kwake na wewe utakuwa
Na mimi nakusupport. Ni lazima uende.
Naenda.
Lazima uende.
Sawa, nyie mtaenda.
Mimi nampa support, ila mimi siongozani naye. Kwanza mimi taarifa nimeshazipeleka, niko wa kwanza, mzee aliniagiza nikafika. Kwa hiyo yeye anatakiwa aongoze moja mbili tatu, aende kwanza. Muda huu unatakiwa ufyatuke uende, hakuna kuchelewa, sawa?
Hilo wazo zuri, mimi natangulia.
Hata ukimkutama mkeo weka.
Karibu.
Asante. Salama dada.
Nzuri.
Samahani. Ngoja nikae kwanza.
Hivyo ndio ulivyofunzwa na wazazi wako?
Kufunza nini tena?
Yaani kabla hujakaribishwa wewe unakaa.
Nimetoka bwana.
Kwanza niongee iliyonileta sasa hivi.
Nimekwambia nzuri, hujanielewa?
Kabwiga nimemkuta.
Hayupo.
Hayupo? Kaenda wapi?
Haikuhusu.
Hainihusu tena. Yuko wapi? Mimi na shida naye.
Naomba uniambie, umekuja kwa wema ama umekuja kwa shari?
Ni kwa wema tu.
Taarifa zako ninazo.
Taarifa gani unazo? Hebu nieleze. Hayupo, hayupo, yupo.
Unakielewa Kiswahili vizuri? Nimesema hayupo.
Basi mimi nitampigia. Vipi tena?
We, ishia hapo hapo.
Chipsi.
Hivi wewe unakakamia hicho chakula, unajua kimetoka wapi?
Komea hapo hapo. Ndio najua.
Kimetoka wapi?
Kwa mume wetu.
Mume wetu? Kwa ndoa ipi?
Ndoa ipi?
Jibu swali.
Hela.
Hivi unajua naongea na nani?
Hali gani tena? Mke mwenza najua.
Unajua nitakuchakaza sura mpaka huyu unayemuita sijui mume wako.
We, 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 we. Naomba uishie hapo hapo. Unanielewa? Muone, ndio maana ushike ujauzito. Hebu kwanza kaniletee maji ya kunywa.
Nini huyo? Acha tu nitoke humu ndani, maana nikiendelea kubaki hapa nitakuua bure tu, niende nikafie mahabusu.
Mwambie wachie shuka, mtoto anataka kujifunika na baba yake.
We, usinipangie, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi na mume wangu tumezoea kujifunika shuka moja.
Nimekwambiaje? Mtoto anataka kujifunika na baba yake.
Hivi wewe hapa ni nani? Nimekwambia ya kwamba mimi na mume wangu tumezoea kujifunika shuka moja.
Mke wangu, hebu sikiliza kidogo. Hebu sikiliza kidogo. Unajua nimeingia usiku, nimekuta kila mtu yuko ndani. Siwezi kumtimua usiku huu. Sawa. Naomba mnivumilie, tujifunike shuka moja. Nani, naomba ulale. Sawa mama Kate. Naomba ulale. Alafu tujifunike shuka moja.
Usinipangie.
Nipe shuka sasa.
Hebu Tulia basi.
Nataka kujifunika.
Tunajifunika shuka moja kwa sasa hivi. Kesho asubuhi si mapema tunamtimua huyo.
Kama ni hivyo mfukuze sasa hivi.
Wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima. Mimi sasa wapangaji wenzetu watatusikiaje? Kuna wapangaji watatusikia tupigana kelele hapa. Mimi nachokuomba sasa hivi, hebu kuwa mpole, tulia. Nisikilize mimi. Wewe si mke wa ndoa. Ndoa ya Mkristo ni huyu, ni moja. Ni wewe, sio huyu. Kwa hiyo, hebu nivumilie. Acha tu hili lipite, acha tuifunike, tunafunika wote watatu.
We, naangalia